Karibishe rafiki yangu unayeendelea kunisikiliza. Leo nataka nikufundishe pia somo juu ya masuala ya mahusiano. Leo kuna topic inasema mwanamke au mwanaume unapokuwa kwenye uchumba lakini unapendwa kuhongwa, au upo kwenye mapenzi tu na hujui kama ni uchumba au ni la, lakini unapenda kuhongwa, kuhudumiwa, jua haya mambo yatakukuta, na usipobadilika kila wakati utakuwa unamkosea Mungu, kila wakati utaishi maisha ya dhambi, utapoteza nguvu za kiroho na utaishi maisha ya kuwa mfungwa na mtumwa. Leo watu wengi hawajapata ndoa na wameziniwa na wamepoteza mwelekeo kwa sababu kuna vitu vinapenda kuhongwa. Kuna watu wanapenda kuhongwa, wanapenda kuhudumiwa, lakini ukipata mume sahihi akakuoa au ukapata mke sahihi ukaoa, basi utaweza kuishi maisha. Kumbuka leo wapo na wanaume wanapenda kuhudumiwa, wapo wanawake wanapenda kuhudumiwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye uchumba ukapenda kuhudumiwa, kuhongwa na kufanyiwa kila kitu, jua haya majanga yatakukuta kama usipobadilika leo. Cha kwanza ni kudhalilika na kudharauliwa. Hicho ni kitu cha msingi kitakachotokea, kwa sababu tegemezi siku zote hana ujasiri. Akopeshaye ni mtumwa, akopaye ni mtumwa anayekopesha. Kwa hiyo anayepewa ni mtumwa wa anayepewa ni mtumwa wa anayetoa. Lakini cha pili ni maumivu makubwa, kwa sababu utahongwa, utatumika, utazalishwa na muda mwingine utatelekezwa. Lakini cha tatu ni kutumiwa na kuachwa. Wadada wengi leo wapo kwenye mahusiano na wanaume, lakini wanatumiwa kwa sababu wamepewa fedha. Wengine ni wakaka, wanahongwa na mashugamami, wamepewa, wanatumiwa. Mwisho wa mwisho wengine wanapata magonjwa, wengine wanabebeshwa mimba na kutelekezwa, wengine wanapata mimba zisizotarajiwa, wengine wamezeeka sasa, mfumo wa miili yao imebadilika kwa sababu wameshatumika sana na hawajiheshimu. Lakini kitu cha nne ni kumwacha Mungu. Mungu atapotea kwenye maisha yako na utaanza kuishi maisha ya vifungo na mateso, na nuru ya maisha yako itapotea kwa sababu kila unachokipokea kwa mtu unapokea roho ya yule mtu. Kwa yule mtu kama si wa Mungu, na kumbuka hayo unayafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, basi roho wa shetani anaingia ndani yako, na unapohongwa au unapoziniwa, nyota yako, nuru yako, maisha yako yanachezewa kwenye ulimwengu wa roho na unaibiwa baraka zako. Lakini tano ni kuuza nafsi yako kwa shetani na kupokea nafsi ya giza au mamlaka za giza, kwanza kuchukua nafasi kwenye maisha yako, kuibiwa na kupoteza nuru kwenye maisha yako. Sita ni kusahau ndoa na vikwazo kuendelea kwenye maisha yako. Leo kuna watu hawatopata ndoa au itakuwa ni ngumu kupata ndoa kwa sababu wameshauza nafsi zao na wamefungwa na wale watu waliozini nao au waliowahonga. Kumbuka, si kila mtu anayekupa kitu anakupa kwa roho nzuri na kwa upendo. Kuna wengine wanafanya hivyo, ni biashara, mnabadilishana, anachukua nafsi yako na kukutumia wewe, unachukua vitu vya kimwili, yeye anakuchukua kiroho. Wengi wa dada wametekwa, wakaka wametekwa, leo ni mateka. Wengine wamepoteza baraka za ndoa, wengine sasa leo maisha yao yamekuwa mabaya sana kwa sababu walitumika bila kujua, walipenda vitu vya watu au walizini na watu, leo wamekuwa mateka. Usipojitambua ukarudi kwenye misingi, ukamwamini Kristo na ukaamua kuokoka na kutembea katika njia, utazidi kuumia. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Lakini pia maandiko yanasema malaya ni shimo refu linalotafuta nafsi ya thamani ili iangamize. Lakini maandiko yanasema anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, na anayejiunga na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Lakini pia maandiko yanasema tusipokuwa waaminifu kwa vitu vidogo, hatutoaminiwa kwa vikubwa. Kwa hiyo rudi kwenye misingi leo, dada, kaka, mama, baba, ili uweze kuzidi kumpendeza Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Zingatia kanuni ya uchumba, usizini kabla ya ndoa. Zingatia kanuni ya ndoa, mwanaume uwe na upendo na mheshimu mke wako, na mke umtii mume wako na kumthamini na kumnyenyekea. Hayo ni mambo ambayo ukiyazingatia utaweza kuona baraka kwenye maisha yako ya uchumba na kwenye maisha yako ya ndoa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.